Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Ungana nami Kudra Rashid mwanzo hadi mwisho. Karibu. Tuanze na afisa habari wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma Dennis Gondwe ameridhishwa na huduma zinazotolewa katika soko la wazi la Machinga.
Leo nimefanikiwa kufanya ziara ya kawaida kutembelea soko la wazi la Machinga. Nimepita hapa saa 1:40, lakini pia nikaja mchana kwa lengo la kuangalia tu shughuli zinavyoendelea hapa, lakini nimekuwa nikiwasikiliza machinga maoni yao. Kwa kweli ikiwa ni siku ya 30 tangu soko hili lianze, soko limeshachangamka na huduma zote zipo na machinga wanafanya shughuli zao katika hali ya utulivu, wenyewe wakifurahia sana. Nimetembelea huduma ya mamalishe, mama na babalishe pale. Nilichofanya ilikuwa kwanza ni kukagua kama wamepima afya, na wote wamepima afya, na huduma wanazotoa kwa kweli wanatoa katika kiwango cha kuzingatia usafi na usalama wa mteja. Lakini nimetembelea maeneo mengine kama eneo la saluni ambapo nimeweza kuongea na wanaohusika na eneo hilo. Nimetembelea eneo la huduma ya nyama choma kwa maana ya kukagua hali ya usafi, ambapo kimsingi wanafanya kazi katika mazingira ya usafi, kwa maana wanazingatia usafi na maelekezo ambayo wamepewa na halmashauri. Wenyewe wanajiita ni Wizara ya Afya, kwa maana jinsi ambavyo wanazingatia viwango vya usafi wamejibrandi kwamba sisi ni Wizara ya Afya. Nichukue nafasi labda kualika mkazi wa jiji la Dodoma ambaye hujapata nafasi ya kuja katika soko hili la wazi la Machinga, hebu chukua muda utembelee soko hili. Kuna baadhi ambao mnashangaa huduma zilizokuwa zikipatikana katikati ya mji sasa hazipatikani tena. Huduma zile za machinga tumezitoa eneo lile na kuwaleta katika soko hili la wazi ili wakae katika mazingira ambayo kwanza ni salama, yenye staha na usalama wa mali na machinga wenyewe. Kwa hiyo fika soko la wazi la Machinga hapa by road uweze kujipatia mahitaji yako yote ya nyumbani, kuanzia vifaa vya nyumbani, vifaa vya shule, mabegi ya wanafunzi, mabegi ya nguo, nguo zenyewe, vifaa vya urembo, vifaa vya saluni, vifaa vya simu, lakini na mambo kama hayo.
David Mwakijombile ambaye ni babalishi katika soko la wazi la Machinga ameshukuru serikali kwa ujenzi wa soko kwa sababu kwa sasa wanafanya biashara katika mazingira salama.
Hapa toka soko limeanza kidogo, wakati tunahama kutoka maeneo ambayo tulikuwa, mimi nilichelewa kidogo, ikapita kama wiki moja hivi, afu baadaye ndo nikapata nafasi nikaja hapa. Nilikuwa pale soko la jioni Nyerere Square, ambalo lilikuwa linaanza saa 10 kamili kwa mujibu wa sheria. Ndo nilikuwa pale na nilikuwa mlangoni kabisa, na shughuli zangu zilikuwa hizi hizi za babalishe, nikiwa nikipika vitu tofauti pale, chakula na chips pia, lakini pia na nyama ambayo ni mishikaki. Kwa kweli lazima tuseme ukweli, na naweza nikasema kwamba mtu lazima umpe haki yake. Kwa kweli mazingira sisi ambayo tulikuwa nayo kule tulikotokea, kama pale Nyerere Square soko la jioni na hapa, kiukweli kabisa mimi binafsi nashukuru sana, kwa sababu pale mazingira yetu ilikuwa ni mvua yetu, jua letu. Kwa kweli mazingira hayakuwa rafiki, lakini tulikuwa tunafanya tu kwa sababu kuangalia mbele kwamba serikali itafanya maamuzi, ipo siku itatujengea mazingira rafiki. Tulikuwa na matumaini hayo. Kwa kweli kwa hapa nikitazama huko juu kama navyotazama, kama unavyoona, natazama paa kwamba hata sasa hivi hapa ni wakati wa mvua unakaribia. Sasa sina wasiwasi, nitazifanya shughuli zangu barabara kabisa. Nitazifanya shughuli zangu kabisa vizuri kabisa. Kwa kweli mazingira ni rafiki sana sana. Tunashukuru jua, kwa kweli tumejikinga, na hata mvua pia tutajikinga. Kwa kweli hilo tunashukuru sana kuhusu soko hili. Hapa sasa pale tulikuwa tunaanza wakati mwingine tukiwahi sana saa 9.
Lakini saa 10 ndio mambo yalikuwa yanaanza kuchanganya. Kuhusu kipato nadhani kwamba hapa nadhani kwamba ni mwanzo. Umeona? Huu ni mwanzo. Na kama ni mwanzo basi tunahitaji pia kuwa na subira. Kwa hiyo tunavuta subira, lakini pia kama alichosema waziri mkuu, kwa sababu alikuja hapa juzi kati tu hapa. Waziri mkuu alikuja hapa, kwa kweli tunasema asante kutokana na ahadi ambazo alizitoa kwamba hapa panahitaji kwamba sasa watengeneze mazingira ya kutangaza soko hili kibiashara zaidi, na alisema kwamba daradara pia miundombinu. Umeona, yote haya tunataka kwamba wateja waingie wageni, sio sisi tu wenyewe tuliyehamia hapa, hapana. Tunataka watu waje tofauti tofauti, daradara watu washuke hapa. Wakishuka lakini pia watakuja watu wageni, watu tofauti tofauti. Hiyo itatusaidia sisi mamalishe na babalishe katika kuingiza kipato. Kwa hiyo population inapokuwa kubwa, basi na sisi ndio humo ambao tunaweza kupata kipato. Na kwa hilo kwa kweli tunashukuru na tunavuta subira ili iweze kukamilika hiyo miundombinu. Swala la usafi nadhani kwamba tunahitaji kuwa kama babalishe, mamalishe wote kwa pamoja tunahitaji kuwa wasafi, kwa sababu shughuli yetu hii ni nyeti. Ni Wizara ya Afya hii. Hii ni nyeti hii shughuli kwa kweli. Na hata mteja wakati mwingine anaweza kukwambia babalishe nataka chai faster faster, lakini kitu ambacho naenda kumpea lazima ukioshe. Lazima ukioshe kuhakikisha kwamba ni kisafi. Kwa hiyo pamoja na kwamba mteja anataka haraka haraka, lakini maandalizi lazima yawe rafiki kwa mteja.
Uchumi Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Aman Ng'oma, amezitaja sababu zilizopelekea baadhi ya watu kutokuwa na sifa ya kupata mikopo. Aliyasema haya katika kikao cha watendaji wa kata na mitaa katika ukumbi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Aidha, aliwataka viongozi hao kuwawekeza katika kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mikopo kabla mtu hajaomba wala kupatiwa fedha.
Tuje kwenye changamoto za utoaji wa mikopo. Changamoto za utoaji wa mikopo. Kwanza kabisa, wakopaji kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Wakopaji wengi wanadanganya kwenye zile taarifa zao. Na wakati mwingine unaweza ukasema hiki ni kikundi na kimesajiliwa kama kikundi, lakini kumbe wale ni watu wanaojuana familia, na umetafuta majina mengine ya bandia wameweka pale. Kwa hiyo tunawakopesha, sisi tunajua tumewakopesha kikundi cha watu 10, kumbe tumekopesha watu wawili. Sasa tunawadai watu 10, kumbe tunamdai mtu mmoja. Hapo ndipo changamoto inapoanzia. Lakini kitu kingine, kubadilisha matumizi ya fedha za mikopo. Asilimia kubwa sana ya wakopeshwaji, yaani watu waliokopa pesa, waliokopeshwa pesa, wakishapata zile pesa wanabadilisha matumizi ya ile mikopo. Na kwa hiyo changamoto hii inawapata wengi sana. Mwisho wa siku mnagombana na mtu kwamba ameshindwa kufanya marejesho, ni kwa sababu wamebadilisha matumizi ya pesa. Kimsingi, fedha ukiombea matumizi fulani, lazima uhakikishe kwamba unatekeleza yale matumizi yaliyoombewa. Hakuna kubadilisha, hata kama kuna wazo limekuja baadaye. Tatizo jingine ni kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati, na hapo sababu ni nyingi. Mojawapo ni hiyo ambayo nimeeleza hapo juu kwamba watu wanabadilisha matumizi ya pesa, lakini vile vile mikopo wakati mwingine inakuwa mikubwa, inawavuruga akili. Tuangalie pia na hata wao uwezo wao wa kuhimili pesa kubwa, lakini pia nidhamu ile wanayo. Kwa hiyo muhimu kuwekeza kwenye elimu ya kuwafunda hao watu kwamba bwana, mnataka kufanya project na mmeomba, Halmashauri ya Jiji la Dodoma inawapa hizo pesa, lakini kwanza kabla mjapewa hiyo pesa lazima mpewe ile, tuseme ile incubation, tuwa incubate, sio? Yaani tuwafundishe nidhamu ile ya pesa, namna ya kuendesha miradi, masoko, watafanyaje, yani mwisho wa siku tuwatoe. Lakini tukishawapa tu pesa tumewaacha wao, mwisho wa siku ikipita wiki mbili tu mtu hana hata senti 5. Alipanga kwenda kufuga kuku, nakuta amenunua TV nyumbani na kadhalika na kadhalika. Vikundi kutokuwa na ujuzi na uzoefu wa kutosha wa miradi wanayoombea. Hiyo ni nafikiri nishaizungumza kwamba kuna umuhimu wa kuandaa zile center kwa ajili ya kuwafundisha au watu. Lakini Ni muhimu tuwe sasa na senta aina ile, watu wote tukawa tunawapitisha darasani wale vijana, maana vijana wametoka vyuo vikuu, wanauelewa mambo mengi, lakini hawajawa exposed kwenye mazingira ya uraiani. Unajua kitu umejifunza darasani, lakini ukija kwenye mazingira huku ni mambo yanabadilika, ni tofauti sana sana. Na ndio maana unajikuta unaweza kuwa na pesa nyingi unaiwekeza, mwisho wa siku unafanyaje? Unafeli. Lakini kitu kingine, mikopo yetu haina bima. Hapa ni muhimu sana tukatoa hiyo elimu kwa watu ambao tunawakopesha kwa miradi ile wanayoifanya, kuhakikisha kwamba wanapata bima ile miradi, ili ikitokea lolote. Kwa hiyo ni muhimu sana kila unachokifanya uhakikishe kwamba wanakuwa na bima ya kile kitu.
Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la wazi la Machinga wameeleza jinsi gani kufanikiwa kwa ujenzi wa mradi huo kumeweza kuwasaidia katika ufanyaji wa biashara.
Kwa kweli nina kila sababu, kwanza namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu. Ninamshukuru Mungu pia waziri wetu Kassim Majaliwa. Namshukuru pia mkuu wa mkoa, namshukuru pia mkuu wa wilaya, na ninawashukuru pia mkurugenzi wa jiji letu la Dodoma. Ninawashukuru pia viongozi ambao walishirikiana kwa ajili ya kutugawia vizimba hapa by road. Ninamshukuru mno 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 rais wetu aliyetuona kwamba tulikuwa tunauza mazingira magumu sana, mazingira hatarishi, tulikuwa tunanyeshewa na mvua, tulikuwa tunapigwa jua, lakini akatuona sisi wajasiriamali wadogo ya kwamba ni wa thamani. Na hilo pia ninarudisha sifa na shukurani kwa rais wetu wa Tanzania. Siku zote nitaendelea kumkumbuka kwa niaba ya wajasiriamali wetu wa hapa by road.
Hapa ni mazingira mazuri, tumewekewa mazingira mazuri. Tunaona kuna sehemu ambazo sasa hivi vibanda vina malumalu, unaona kuna miamvuli hapo, kuna umeme. Kwa hiyo kuna na wateja wapo. Kwa hiyo kuna huduma ambayo imeboreshwa zaidi, yani tuna amani, unaona. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko tofauti, tunaacha vitu tunavikuta, kuna ulinzi, unaona. Kwa hiyo kuna kila aina, yani ni mabadiliko makubwa sana ndani ya nafsi zetu, hata tunapofanya kazi. Tunajisikia raha sana kwa sababu tunafanya biashara kwa amani, wateja wanapatikanika. Mimi nataka niwaambie watu popote walipo Tanzania nzima, yani Dodoma hapa ni sehemu ya Machinga Complex, kuna kila aina ya kitu.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka kufikia hapa tumekamilisha matukio ya wiki hii. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako.